Huzuni, vilio, uchungu. Watu wote tuchangie, watu wote tusaidie. Huzuni, vilio, uchungu. Watu wote tuchangie, watu wote tusaidie.
Imekuwa janga, janga la kitaifa, inakupasa uwe na upendo kwa waathirika. Ni jukumu langu mimi na wewe kuwafanya wasahau. Ni jukumu langu mimi na wewe kuwafanya wasahau.
Yeah.
Asante kwa fadhili zako. Endelea kuilinda familia hii na kuwatunza, wape afya njema ili waendelee kushuhudia ukuu wako na wema wako. Walinde watoto hawa, mlinde na mama yao, ukampa afya njema ili aendelee kuwa baraka katika maisha yao.
Mtazamaji, safari ya faraja ya mtoto Alhaji na familia yake ilianzia hapa.
Aha.
Mimi nilikuwa nasema hivi, mimi nauza ndizi, hii ni biashara yangu. Si tuko tunakaa pale kijiji cha Simbo.
Aha.
Mimi mamangu alivimba tumbo, alikuwa anaumwa. Mimi kwa jina langu naitwa Alhaji Yahaya Abdalla.
Aha.
Si tulikuwa Waislamu.
Mhm.
Nilivyokuwa mama akamshauri aende kwenye kanisa Sayuni hapo Masanga.
Mhm.
Sasa ilivyokuwa Mungu akamjalia mama akakuwa anapona kidogo kidogo. Mimi nikakuwa kama hivi naongea, nikakuwa namhadisia mtu.
Mhm.
Mtu akanisaidia 4,000. Akasema hii hapa kanunue mboga mle. Mimi lakini nijituma nikafanya biashara.
Ukaenda kununua ndizi uuze.
Nikapata 20,000.
Mhm.
Nikapata sasa, tulitoka hapo kwa maombezi tukaenda kupanga. Tukakaa siku nyingi tulikuwa tunadaiwa 20,000 ya kodi ya nyumba.
Mhm.
Mama akasema hivi, mtoto wangu, mimi hapa sina hela, unaona mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikasaidia mama hiyo 20,000 akalipa kodi ya nyumba. Sasa nilivyolipa sasa Nazareti kuna watu wananijua. Sasa nikasema mimi hapa nitapata biashara wapi?
Mhm.
Nikaenda kuhadisia na wale wamama Nazareti, wakasema chukua hii biashara, chukua biashara, ukiuza na wewe ukipata utarudisha hela yako.
Kwa hiyo wewe unauza ndizi ili ufanyeje?
Mimi maana yake watu wengi wanasema namlisha mama yangu na dogo zangu.
Wewe una watoto zako wangapi?
Mimi ni wa pili. Mimi dadangu mimi
Aha.
tulikuwa tunakaa hapo hapo Masanga.
Aha.
Mama mtu alimtafutia kazi Tabora.
Mhm.
Ana miaka 14. Amtafutia kazi Tabora, amekaa, amesharudi huku Kigoma.
Kwa hiyo una wadogo zako wengine.
Ndio.
Na mama anaumwa nini?
Na
Mama anaumwa nini?
alikuwa anaumwa tumbo limevimba.
Kwa hatoki ndani.
Sasa hivi Mungu amemjalia amepona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo wewe ndio unafanya biashara afu unamlisha yeye.
Ndio.
Haya, unataka nikusaidie nini?
Mimi kitu nilikuwa nachosema, mimi unisaidie unisomeshe na umsaidie mama yangu. Hicho kitu ndo nilichotaka.
Hapo ndipo Mwenezi Makonda alipoingiwa na Roho Mtakatifu na kutamka kauli hii ya faraja.
Haya, Acha sisi tumsomeshe, sawa eh?
Watu wote tusaidie. Huzuni, kilio, uchungu.
Kisha ukafuata ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Watu wote tuchangie, watu wote tusaidie.
Kwa hiyo ubosi wote ndio kwa anahangaika kuuza ndizi.
Anisaidia.
Maskini. Huyu Mungu amemfanya kuwa baraka kwenye uzao wako.
Amina.
Na mimi na uhakika kupitia jina lako nani? Eh?
Alhaji.
Alihaji. Kupitia Alihaji utaona baraka nyingi sana kwenye familia yako. Kwa hiyo kuna siku utakumbuka kwamba nilifanya vyema kumzaa Alihaji. Na wewe unaona unasoma? Wewe mkubwa. Unasoma? Wapi? Eh? Sasa mimi na salamu nimetumwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alifuatilia na akaona Alihaji alivyojieleza namna anavyofanya shughuli ya kuuza ndizi ili kukuunga mkono mama, kwanza kwenye matibabu yako, lakini pia kulipa hata kodi. Aligusa sana. Moja, anasema ameona mambo mengi ndani ya mtoto wako, ameona upendo alionao, ameona jinsi gani mtoto wako ambavyo anapigania maisha ya mama, lakini pia ameona kipaji chake cha biashara, kwa sababu alikuwa anatunza ndio mpaka akafika hatua kupata 20,000 kutoka kwenye shilingi elfu ngapi? 4,000. Kwa kuwa yeye ni mama na anajua mateso, changamoto mnazozipitia kina mama, ameamua kukubariki kupitia Alihaji. Kwa Alihaji, rais amenituma nikwambie, anakujengea nyumba. Kwa hiyo mtatoka kwenye kupanga na hiyo nyumba ndani ya mwaka huu itakamilika. Na tayari nimeshamwambia mtendaji mkuu wetu wa serikali wa mkoa, wanatafuta kiwanja, na kiwanja kishapatikana na hela ameshatoa za kujenga nyumba mpaka ikamilike na kuweka na vifaa kama ni viti, meza, kitanda. Lakini na pili kaniambia atamsomesha Alihaji. Lakini na tatu atakupa mtaji wa milioni 5. Sasa huu mtaji wa milioni 5 utakuwa unachukua, wanakagua hesabu biashara unakokwenda, wanakuongeza. Wanakuongeza. Kwa hiyo utaanza na mtaji wa milioni 1, yeye ameweka milioni 5. Lakini ukifanya vizuri unaongezewa, unaongezewa, mwisho wa siku usio kapewa zote kwa mkupuo alafu ukapata hasara. Lakini jambo la nne, kesho unaenda hospitali ukapimwe, ili kama kuna uvimbe huo bado unaendelea kusumbua, basi hatua zichukuliwe za madaktari, na yenyewe yote atasimamiwa na serikali ya mkoa na mkuu wetu wa wilaya ya hapa Kigoma mjini. Hizo ndio salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio upendo wake kwako, familia yako, lakini pia kwa ndugu yangu Alhaji na kwa Watanzania wote, ya kwamba kuwapata watoto wa namna hii kwa kipindi hiki wanachohangaika kwa ajili ya familia sio jambo rahisi. Na hata pale siku kwenye mkutano jana kaja kwa ajili ya kufanya biashara. Maskini ya Mungu hakuja kwa ajili ya kutafuta msaada. Maana yake mtoto kama huyu hakukata tamaa. Aliamini ana uwezo wa kutoa mchango na kumsaidia mama yake mzazi. Kwa hiyo na wewe shule, sawa? Unanisikia? Daktari Samia anaruhusu watoto wa kike kuendelea nini? Kwa kusoma. Usikubali kukaa nyumbani. Upambane na elimu. Sawa? Huyu tayari ameshaanza kumtafutia shule nzuri hapa hapa.
Haendi nje. Alikuwa anataka kuniambia bwana twende wote nini na kuacha hapa pale aje. Sawa? Unataka kubaki na mama ili aendelee kwa sababu wewe ndio unayeweza kumwangalia mama vizuri. Na ile biashara utakuwa unafuatilia na wewe mwenyewe, si ndio? Haya, kuna lolote lile?
Amina. Kwa hiyo tunasema asanteni na Samia Suluhu aendelee kujali wajane na mayatima na watu wote wa CCM.
Sisi tunakushukuru. Alhaji, unataka kuniambia? Unawaza nini? Mbona kama kuna kitu moyoni?
Watu wote tusaidie.
Katika hili tujifunze kitu hapa. Ni wangapi wenye uwezo au viongozi wa ngazi mbalimbali waliwahi kumuona mtoto wa Alhaji mwenye umri wa miaka 10 akiwa na beseni kubwa la ndizi kichwani, tena muda wa kwenda shule, lakini wakapita na kwenda zao.
Ongezea machungu, bora wakwache ulie, 'cause even heaven cry.
Lakini wapo waliojitoa kwa kidogo kama alivyosimulia, lakini bado alikuwa hajui kesho yake yeye na familia yake.
Huzuni, vilio, uchungu, watu wote tuchangie, watu wote tusaidie. Huzuni, vilio, uchungu, watu wote tuchangie, watu wote tusaidie.
Ni ndugu zetu, wadogo zetu, kaka na dada zetu, mama na baba zetu, ni bibi zetu na babu zetu, chetu chao. Kwa nini tuwaache peke yao?
Mtazamaji, tuseme tusemavyo, kwetu sisi Makonda tayari ameacha alama, hata akiondoka kwenye nafasi hiyo ya uenezi leo.
Watu wote tuchangie, watu wote tusaidie. Huzuni, vilio, uchungu, watu wote tuchangie, watu wote tusaidie. Huzuni, vilio, uchungu, watu wote tuchangie, watu wote tusaidie.